Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kanisa Katoliki latoa mwongozo wa jinsi ya kukabiliana na tuhuma za unyanyasaji wa watoto kingono, ingawa vyombo vya dola havijajumuishwa moja kwa moja. Mbio za uchaguzi mkuu zaanza kushika kasi nchini Tanzania, wagombea lukuki wajitokeza chama tawala, huku kambi ya upinzani nayo ikijipanga. Mawaziri wa mataifa ya Afrika wanajiandaa kukutana na vigogo wa mataifa tajiri duniani, huku swala la mzigo wa madeni ukitafutiwa ufumbuzi yakinifu. Na katika habari za michezo usiku huu, Mwakinyo kupanda ulingoni, bondia wa Tanzania kupanda jukwani kupambana na Mkongomani mwezi ujao katika pambano la kukata na shoka.
Pambano ambalo litafanyika Mlimani City, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika rekodi za boxing Tanzania, lakini ni pambano la hadhi kulingana na hadhi ya wachezaji wenyewe.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vatican imechapisha mwongozo mpya kwa maaskofu wa kanisa Katoliki jinsi ya kushughulikia madai ya udhalilishaji wa watoto kingono unaofanywa na baadhi ya mapadri. Kijitabu hicho chenye kurasa 20 kinaelezea kinachotakiwa kufanyika kuanzia hatua ya kwanza ya kuripoti madai hayo hadi kukamilisha kwa kesi kama hiyo. Lakini ripoti hiyo inasita kuwataka viongozi wa kanisa kuripoti uhalifu huo polisi. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Kanisa Katoliki limezongwa na kashfa za ngono kwa miongo mingi. Papa Francis amekuwa akiendesha vita dhidi ya watoto kudhalilishwa kingono, unyanyasaji wa kingono na kanisa kuficha hayo, ikiwa ni kati ya masuala makuu ya uongozi wake kama Papa. Aliongoza mkutano mkuu mwaka jana akipitisha hatua muhimu kwa wote wale wanaofahamu tukio la unyanyasaji wa kingono kuripoti kwa wakuu wao. Sasa Vatikana imetoa mwongozo wa hatua baada ya hatua kwa maaskofu na viongozi wengine wakuu wa kanisa jinsi ya kupambana na matukio ya mapadri kuwanyanyasa watoto kingono.
Tante volte ci chiedono cosa faccio.
Mara nyingi tunaulizwa, je, nifanye nini? Ni lazima nifanye nini? Kwa hiyo kama walivyotutaka wengi pande mbalimbali kuandika mwongozo, maelekezo halisi ili askofu au mtu anayesimamia jamii ya kidini ambaye atajipata katika shida hii anaweza kufikiria atafanya nini na ataendelea vipi.
Mwongozo huu wa kurasa 20 hauna sheria mpya, lakini una nia ya kuelezea zaidi kanuni zilizopo na kutilia nguvu ushauri wa kuripoti uhalifu kwa mamlaka za umma, zikielezea hili linapaswa kufanywa hata ikiwa katika nchi inayohusika sio lazima kisheria kufanya hivyo. Lakini wakosoaji wa kanisa kwa muda mrefu wamekuwa wakisisitiza kwamba inafaa viongozi wakuu wa kanisa kuamriwa na wala sio tu kushawishiwa kuripoti uhalifu, na wanasema mapadri ambao wanapatikana wakiwa na hatia inafaa kuondolewa kabisa.
The most important thing that the Pope could do is introduce zero tolerance.
Jambo muhimu zaidi ambalo Papa angeliweza kufanya ni kuanzisha hali ya kutovumilia haya kabisa, kutoruhusu kabisa watoto kudhalilishwa kingono na mapadri na kutovumilia mamlaka za juu kuruhusu hayo.
Zero tolerance for child sexual abuse in the priesthood, and zero tolerance of enabling that abuse in the hierarchy.
Maaskofu wanaoruhusu udhalilishaji wa kingono inafaa waondolewe kabisa, na mapadri wanaodhalilisha watoto inafaa waondolewe kabisa katika kazi ya uhubiri kwa umma.
Bishops who enable sexual abuse should be permanently removed, and clergy who abuse children should be permanently removed from public ministry.
Kwa wale ambao tayari walifanyiwa udhalilishaji wa kingono kupitia kanisa, mwongozo huu mpya hautawasaidia kwa uhalifu uliofanyika awali. Vatikana inasema kijitabu hiki ni mwongozo wa kwanza na utaandikwa upya ikiwa itahitajika. Alex Mureithi, BBC.
Na tuzungumzie zaidi kuhusiana na mwongozo huu mpya, tuungane na askofu msaidizi wa jimbo la Katoliki la Bukoba, Method Kilaini kutoka nchini Tanzania, ambaye yuko Bukoba kama nilivyosema. Mhashama, karibu sana. Huu mwongozo umeuona na unadhani utasaidia kuondoa hili tatizo ambalo limekuwepo kwa miaka na miaka?
Kwa kweli huu mwongozo nimeuona na utasaidia sana, kwa sababu unatupa maaskofu tufanye nini na nini na nini. Na kitu muhimu sana anachosema ni kwamba ukipata shida yoyote ile usiogope, andika kule katika shirika la mafundisho ya dini Roma, wakupe mwongozo, wakusaidie case kwa case kama unapata kitu. Hivyo kila kitu wameweza kuelezea na wakasema kwamba hata ukipata tetezi tu, hata ukipata barua isiyokuwa na sahihi, usifikirie mbali, tafuta, tazama kama ni kweli.
Kwa kweli wamesisitiza sana kiasi kwamba kesi yote ile isibaki bila hata na tetesi na linaposhughulikiwa mwisho wa siku, kama kitu kinaonekana kila chochote, ripoti zote zipelekwe Roma, na hiyo inaifanya sisi tukapita ukaachia hapa, ipeleke Roma ndio waweze wenyewe kuona namna gani kitu gani kiweze kufanyika, waweze kukurudishia na kukwambia fanya moja mbili tatu, ili kusudi uweze kufanya kabisa ili
Naam. Mhashama Kilaini, naomba sana radhi kwa sababu hatukusikii vizuri na hatukuoni vizuri, na tutajaribu kuangalia kama tunaweza kupiga tena simu tuweze kuzungumza, lakini tunaomba radhi sana Mhasham huyo Kilaini tukizungumza naye kutoka Bukoba na line haikuwa nzuri sana. Kutaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya Vatikana unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili, lakini vile vile unaweza kuona taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa ya Marekani kuchukua jumba la kifahari la rais wa zamani wa Gambia Yahya Jammeh. Na mtuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu wasiopungua milioni 15 wamehamishiwa hadi maeneo salama katika maeneo ya kati na kusini mwa China baada ya mafuriko kutokea nchini humo, yanayotajwa kuwa ni mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika miongo kadhaa. Kumekuwa na ongezeko kubwa la maji katika bwawa la Three Gorges, na miongoni mwa miji iliyoathirika zaidi ni mji wa Wuhan ambao ulikuwa kitovu cha mlipuko wa virusi vya korona. Jaji mmoja nchini Kenya ameamuru dola milioni 12 za Kimarekani zilipwe kwa jamii iliyoathirika na sumu itokanayo na madini ya risasi zilizotoka katika kiwanda cha kuchakata betri. Uamuzi huo umetokana na ombi la mwanadada huyu, namuona hapo Phyllis Omido, ambaye ni mkazi wa mtaa wa watu wenye kipato cha chini wa Owino Uhuru katika mji wa Mombasa. Aliamua kukichukulia kiwanda hicho hatua kama mwajiriwa baada ya vipimo vya mwanawe kuonyesha alikuwa na sumu itokanayo na madini ya risasi. Kiwanda hicho kilifungwa mwaka 2014. Mazishi ya Zindzi Mandela, binti wa rais wa zamani wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela na Winnie Mandela, yamefanyika leo jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Bi Mandela ambaye alikuwa balozi nchini Denmark na mwanaharakati wa kupinga ubaguzi amezikwa kando ya mama yake katika eneo la kumbukumbu la Fourways. Kutokana na vizuizi vilivyopo kwa sasa kutokana na ugonjwa wa korona, waombolezaji 50 pekee ndio waliruhusiwa kuhudhuria. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameipongeza familia hiyo kwa kusema wazi kuwa Zindzi ambaye alikufa siku ya Jumatatu alikuwa anaugua pia ugonjwa wa COVID-19. Muungano wa Falme za Kiarabu unapeleka chombo chake cha anga za mbali chombo hicho kinajulikana kwa jina la Hope katika sayari ya Mars, lengo ikiwa ni kuchunguza mengi zaidi kuhusu jinsi gani sayari hiyo nyekundu imekuwa pahala pakavu penye vumbi jingi. Pia inachunguza hali ya hewa na mazingira yake. Imechukua miaka 6 kukiunda chombo hiki. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
More nervous than anything else. It's been almost 6 years and a half of work that has gone into this mission.
Nina wasiwasi sana, imechukua takriban miaka 6.5 kushughulikia mradi huu.
Sara Al-Amri ni mwanasayansi anayesimamia mradi huu. Atakipeleka chombo cha Imarati kwenye Mars.
Nimekuwa nikivutiwa sana na anga kwa kuiangalia tu jinsi ilivyokuwa kubwa. Nimetaka kuifahamu zaidi na kujifunza mengi sana kuhusu anga.
Hadi sasa UAE imeweza kutuma satelaiti kuzunguka dunia tu. Hivyo kupeleka chombo chake kwenye Mars ni hatua kubwa sana. Pia ni hatua kubwa zaidi kwa ulimwengu wa Arabu. Chombo hiki kinaitwa Hope. Imechukua miaka 6 kukiunda kwa msaada wa wanasayansi wa Kimarekani.
Tumekijaribu na kukijaribu chombo hiki kuhakikisha kwamba kinaweza kuhimili lolote litakalotokea. Yote yatategemea kifaa cha maelezo juu ya roketi itakayokwenda kwenye sayari ambayo iko umbali wa mamilioni ya kilomita kutoka kwetu.
Chombo hiki kitazinduliwa kwenye roketi ya Kijapani na itachukua miezi 7 kufika Mars. Kitachunguza mazingira ya sayari hii.
Ni satelaiti ya hali ya hewa ya Mars. Itatufahamisha kwa kina jinsi hali ya hewa inavyokuwa kutwa nzima katika maeneo mbalimbali, misimu mbalimbali, na hii itatupa mtazamo kamili tunaohitaji.
Comprehensive view that we require.
Chombo hiki kitasaidia kujua kilichopo kati ya ardhi na Mars. Wakati mmoja sayari nyekundu ilikuwa imejaa mito na bahari. Kwa kuchunguza mazingira yake kutasaidia kutoa ufafanuzi zaidi juu ya jinsi gani hivi sasa imekuwa pakavu na imejaa vumbi.
For children at school today, this
Kwa sababu ya watoto waliopo shule hivi leo, mradi huu utatoa fursa mpya kwetu sote kubuni na kukuza uchunguzi wa mambo ya sayari.
Hiki ni kitu ambacho hatujafikiria kama kitaweza kufanyika Imarati.
Ikiwa mradi huu utafanikiwa, basi mchezaji mpya katika mbio za safari ya anga duniani hakika amefika. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke. Wakati mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu ukipamba moto nchini Tanzania, wiki hii kumekuwa na shughuli si haba. Chama tawala CCM kilifungua milango kwa watia nia kuchukua na kurejesha fomu kufikia Ijumaa, na upinzani nao ukashuhudia mwamko mpya baada ya waziri wa zamani wa mambo ya nje wa nchi hiyo kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Mwandishi wetu Sammy Awami anatufahamisha yaliyojiri akiwa Dar es Salaam.
Wiki hii kwa kweli imeshuhudia harakati nyingi sana kwa upande wa siasa, ambapo kama vyombo vya habari vilivyoelezea kwamba limekuwa ni mafuriko ya watu mbalimbali kujitokeza kutafuta ridhaa ya kuteuliwa kuongoza au kushika nafasi za ubunge, hasa kwa upande wa chama tawala. Tumeona majina kutoka viongozi wa kiroho, wasanii na watu wengine maarufu wengi wakijitokeza. Wachambuzi bado wanaendelea kuelezea maoni yao, hii ina maana gani hasa katika siasa za Tanzania, lakini hata kwa usawi mzima wa Watanzania na nia yao hasa ya kujitokeza kutafuta nafasi za uongozi. Lakini kwa upande wa vyama vya upinzani, hatimaye aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania ndugu Bernard Membe amejiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo, na leo hii amepokea fomu kwa ajili ya kutafuta ridhaa ya kutaka kuwa mgombea wa urais kwa chama hicho. Lakini swali ni kwamba je, vyama vya siasa kwa ujumla wataungana na kumpitisha Bwana Membe au mtu mwingine katika kugombea nafasi hiyo? Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tutaendelea kuyafuatilia hasa kwa wiki ijayo na siku zingine zijazo za mbele. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Na tusalie Dar es Salaam, msajili wa vyama vya siasa nchini humo ametishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Miongoni mwa sababu zilizotolewa na msajili huyo katika barua hii, chama hicho kilikiuka sheria za vyama vya siasa ikiwemo kuchoma bendera za vyama vingine, viongozi kutumia lugha za dhihaka na uchochezi zenye lengo la kujenga chuki miongoni mwa jamii ya Watanzania. Jana tu chama hicho kilimpokea, kama ulivyomsikia Sami, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe ambaye anatarajiwa kupeperusha bendera ya urais kwa kupitia chama hicho. Tuungane sasa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe akiwa Dar es Salaam. Karibu sana Zitto. Ukitizama hiyo barua ambayo umetumiwa kutoka kwa msajili, maneno yaliyorudiwa mara kadhaa ni uongo, uchonganishi, uchochezi, na najua mlijibu, lakini anaonekana hajaridhishwa na majibu yenu.
Kwanza, msajili wa vyama vya siasa hapaswi kuwa polisi, mwendesha mashtaka na jaji. Kwa hiyo utaratibu mzima ambao ameutumia sio utaratibu wa kisheria, sio utaratibu wa kutenda haki, na barua ambazo amekuwa akituandikia muda wote tumekuwa tukimjibu na hakuwahi kusema kama ameridhika au hajaridhika na majibu yetu. Na tumeshangaa sana kwamba jana tumeona barua ambayo tayari imeshasambazwa kwenye mitandao ya kijamii, imeshachapishwa kwenye magazeti ambayo yanatumika na serikali, halafu sisi ndo tukaja tukaipata barua hiyo. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kabisa kwamba kuna nia ovu, lakini sisi hatutishiki kwa sababu tunaona barua hiyo haina maana yoyote ile na tumeidharau kwa kweli.
Unasema msajili sio polisi na sio jaji, lakini mmekuwa mkiwasiliana akiwatumia barua za tuhuma mnajibu. Kwa hiyo kuna ushirikiano hapo na anafuata.
Kila akiandika barua tumejibu barua, lakini hajawahi kujibu kama ameridhika na yale maelezo tuliyompa hapo awali au la. Kwa hiyo sasa hivi amechanganya barua zote za toka 2018 kama anavyosema mwenyewe na kujaza mambo ambayo hayana maana yoyote. Kwa mfano, anasema kwamba sisi tumeandika barua Benki ya Dunia na kadhalika. Yanahusiana vipi na chama mambo kama haya?
Lakini ukitizama Zito, ukitizama kwa mfano, mfano mmoja ambao umetolewa ni kwamba katika moja ya mikutano yako ulitumia neno kufa na kupona ambalo tafsiri yake ameitizama na kuona kabisa kwamba ni maneno ya uchochezi.
Mwalimu Nyerere alianzisha kilimo cha kufa na kupona. Mwalimu Nyerere alifanya uchochezi?
Naam. Na sasa kama hatua zitachukuliwa, najua ndo mnaanza kukusanya nguvu na chama chako pengine kikafutwa, utachukua hatua gani?
Kwanza, hatuamini kwamba chama kitafutwa kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sehemu ya 19 ya sheria hiyo inasema dhahiri kwamba msajili wa vyama hana mamlaka yoyote ya kufuta chama chochote cha siasa zikiwa imebakia miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu. Sasa hivi ni chini ya miezi 3 kabla ya uchaguzi mkuu.
Lakini kwa hiyo kama adhabu yoyote itatolewa, kama kutatolewa adhabu yoyote itabidi muipokee, sio? Kutokana na hoja zake.
Sisi ni chama ambacho kinafuata sheria na tunaona barua yake haina msingi wowote wa kisheria, na nchi yetu ni nchi ambayo inaundwa kwa misingi ya sheria na katiba. Kwa hiyo tutachukua hatua zinazostahili wakati huo.
Naam, nashukuru sana Zitto Kabwe, shukran sana kiongozi wa ACT Wazalendo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo na Zuhra Yunus. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Zuhra Yunus.
Asante sana Salim. Ligi kuu ya England inaendelea kunguruma usiku huu. Jana usiku, meneja wa Manchester United amesema timu yake inastahili kupigania kumaliza katika nafasi ya 4. United waliwafunga Crystal Palace mabao 2-0 hapa London. Meneja mwingine ambaye alifurahia matokeo jana ni Brendan Rodgers wa Leicester City ambaye timu yake ilipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Sheffield United. Ushindi huo unamaanisha amejihakikishia angalau kucheza ligi ya Europa msimu ujao. Baadaye kidogo mashariki mwa jiji hili, West Ham watawakaribisha Watford katika mchezo wa kupambana kutoshuka daraja. Timu zote hizi mbili zina point 34 na zikiwa kwenye nafasi ya 16 na 17. Kesho Norwich City ambao tayari wameshuka daraja watacheza na Burnley. Burnley wakishinda mchezo wa kesho watapanda hadi nafasi ya 9 na kuishusha Arsenal. Jumapili Bournemouth watacheza na Southampton katika mchezo ambao Bournemouth lazima washinde iwapo wanataka kusalia katika ligi kuu msimu ujao. Kwa sasa wapo katika nafasi ya 18 point sawa na Aston Villa. Tottenham pia watawakaribisha Leicester City siku hiyo. Wakati huo mechi za nusu fainali ya kombe la FA zinatimua vumbi weekend hii. Arsenal watakutana na Manchester City kesho katika mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Wembley hapa London. Nusu fainali nyingine ya kukata na shoka ni siku ya Jumapili wakati mashetani wekundu Manchester United watakapopambana na Chelsea. Wakati huo huo, mashabiki huenda wakarejea uwanjani kuanzia mwezi Oktoba kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson. Majaribio ya mashabiki kuingia uwanjani yataanza Agosti mosi, lakini kurejea huko kutafuata tahadhari zote za kukabiliana na janga la korona. Baadhi ya michezo ambayo imerejea ikiwemo kandanda na kriketi imekuwa ikichezwa bila ya mashabiki. Nchini Hispania, Real Madrid wameshinda ligi kuu ya nchi hiyo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka mitatu. Kulikuwa na sherehe za kimya kimya jijini Madrid wakati miamba hiyo iliponyakua ubingwa huku ikiwa imesalia mechi moja. Waliwachapa Villarreal kwa mabao 2-1. Karim Benzema akipachika mabao yote mawili. Kwingineko, mabingwa watetezi Barcelona walichapwa 2-1 na Osasuna. Hata wangeshinda mchezo huo wasingeweza kuizuia Real kuchukua ubingwa. Katika tenis, bingwa mara mbili wa michuano ya Wimbledon hapo Uingereza amesema baadhi ya wachezaji huenda wasiende Marekani. Petra Kvitova amesema iwapo kanuni na vikwazo vya kupambana na janga la korona vitaendelea kuwepo, baadhi ya wachezaji hawatakwenda kwenye michuano ya US Open. Michuano hiyo inatarajiwa kuanza Agosti 31 jijini New York, lakini bila ya mashabiki. Marekani bado inatangaza kuwepo kwa maelfu ya maambukizi mapya ya virusi vya korona kila siku. Wachezaji huenda wakalazimika kukaa karantini watakapoingia nchini humo. Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo anatarajiwa kupanda ulingoni mwezi ujao jijini Dar es Salaam kupambana na bondia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwakinyo anatarajiwa kuzipiga na Tshibangu Kayembe kuwania ubingwa wa WBF. Mwakinyo anaingia ulingoni kwa mara ya kwanza mwaka huu. Awali alikuwa akutane na Jack Culcay wa Ujerumani, lakini pambano hilo liliahirishwa kutokana na janga la corona. Mwakinyo amepigana mara 18 na kupoteza michezo miwili, huku Kayembe akicheza mara 12, ameshinda mara 9 na kutoka sare mara 3.
Kulingana na ukubwa wa faiti hii ya hadhi, pambano ambalo litafanyika Mlimani City, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika rekodi za boxing Tanzania, lakini ni pambano la hadhi kulingana na hadhi ya wachezaji wenyewe. Kwa naomba Watanzania waje kutusupport kwa wingi, wanaotupenda na ambao wanapenda boxing na hata ambao hawapendi michezo kabisa, lakini wazalendo wa nchi wao waje wasupport hivi tunavyofanya, kwa sababu sisi tunafanya kwa kuwa tunajivunia unyumbani wetu na Utanzania wetu.
Ni hayo tu kutoka kaskazini mwa London, na watakieni nyote weekend njema. Kwako Salim.
Asante sana Zuhra Yunus. Naam, huku mawaziri wa fedha wa nchi za Afrika na magavana wa benki kuu wanajiandaa kushiriki mkutano wa kila mwaka wa mataifa 20 tajiri zaidi duniani almaarufu G20 weekend hii, swala litakaloibuka ni mbinu zipi zinastahili kutumiwa ili kukabili mzigo mzito wa madeni miongoni mwa mataifa ya bara la Afrika, huku athari za kiuchumi zitokanazo na maambukizi ya virusi vya korona zikizidi kusheheni. Mwandishi wa BBC Biashara Esther Mackenzie anayeangazia Sierra Leone.
Mnamo mwezi Aprili, mkutano wa awali wa G20 ulioleta pamoja chumi tajiri na zinazokuwa kwa haraka duniani ulikubali kusimamisha malipo ya deni kwa nchi ambazo bado hazijaweza kujikimu kiuchumi. Kusimamishwa kulipa madeni kwa sasa kumebainika kuwa ahirisho tu na sio msamaha kabisa kama ilivyodhaniwa, kwani mataifa hayo yatalazimika kulipa madeni yao kati ya mwaka wa 2022 na 2024 pamoja na riba iliyojumuishwa katika kipindi hicho.
The best option will be really to go for a suspension, which is what we are doing now, because we want to go back from where we are coming from, just to reflect.
Jambo la busara la kufanya lingekuwa ni kusimamishwa kwa muda ulipaji mikopo, na ndivyo tunavyofanya sasa, kwa sababu tunataka kusonga mbele na kutafakari juu ya mwongo mmoja uliopita. Tumewahi kuondolewa kutoka orodha ya nchi maskini zenye madini makubwa kabisa, na Sierra Leone ilifaidika kutokana na mpango huo.
About a decade ago, we had the outright cancellation under the heavily indebted poor countries HIPC initiative.
Was donated by a company called Panshia
Kutana na Daktari Mamadou Balde, mtaalamu wa afya na afisa wa matibabu anayesimamia kitengo cha magonjwa ya kuambukiza na kliniki ya kifua katika hospitali ya serikali na ya rufaa huko Freetown, Sierra Leone.
in Sierra Leone. She contacted us and she provided.
Yeye ni mwanachama wa chama cha wafanyikazi wa afya nchini Sierra Leone, ambacho hivi karibuni kiliitisha mgomo wa kutoa huduma za madaktari katika vituo vya kutengwa ili kupinga kutolipwa kwa marupurupu.
It was expected that after the Ebola period, we would not be facing this kind of challenges again because we would have accepted the recommendations that were given and we would have implemented and moved away from those challenges.
Tunayo mfumo dhaifu na ilitarajiwa kuwa baada ya kipindi cha Ebola tungekabiliwa na changamoto za aina hii tena. Ilitarajiwa kuwa tungekubali kujumuisha masomo tuliyopata, lakini hatukusonga mbele. Bado tunapitia changamoto zile zile kwa sababu hatupati uwajibikaji wa kutosha.
We have not moved much. We're still having lots of challenges.
Kwa nchi kama hii iliyo na uanisi katika usafirishaji wa bidhaa ili kukuza mapato na kufadhili bajeti zao, janga la COVID-19 linamaanisha kuwa shughuli za kiuchumi zimepungua sana na inatishia njia za kujiruzuku za wananchi. Kwa hivyo, labda unajiuliza kwa nini wewe kama mtu binafsi unafaa kushughulika iwapo serikali yako inakopa sana. Deni ni mkusanyiko wa upungufu wa bajeti. Upungufu wa bajeti ni kiasi ambacho matumizi ya serikali huzidi mapato yake kwa kipindi fulani. Ikiwa unatumia zaidi ya kile unachopata kutunza mahitaji yako, kuna uwezekano mkubwa utachukua mkopo. Lakini mkopo huu unakuja na riba ambayo hulimbikana kwa wakati. Ijapokuwa nchi nyingi zinajitahidi kulipa, athari zake zinaonekana wakati ushuru unaongezeka. Kuna uwezekano kuwa hata wajukuu wako watazihisi athari zake. Mwezi uliopita, bodi ya IMF iliidhinisha mkopo wa milioni 145 kwenda Sierra Leone kusaidia kuziba upungufu wa mapato yanayotokana na janga la COVID-19, lakini hii pia inaonekana kuwa tone katika bahari.
If you actually look at the IMF draft credit facility fiscal side, even that credit did not 100% close the gap because 52 billion loan in.
Ukidurusu ripoti ya mikopo kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF, mkopo huo tuliopata hautasawazisha pengo tulilonalo, ni zaidi ya bilioni 52.
Athari za kiuchumi za ugonjwa wa korona ni kali na zitaendelea kuwa kali zaidi, lakini iwapo ueneaji wa virusi hivi utakoma haraka iwezekanavyo, basi chumi zitaweza kufufuka kwa kasi na kufanya vyema. Esther Mackenzie, BBC Nairobi.